Ndio. Niambie basi tatizo ni nini?
Bwana, leo ndani ya Jua Kali tunapata kumwona mzee baba ambaye ni Luka, ambaye mzee huyu tunajua kwamba anapitia wakati mgumu sana kwenye mahusiano yake. Na leo tunaona kwamba baada ya mambo yote Luka alichoamua ni kwenda kuzungumza na mpenzi wake ambaye ni Femi. Na leo tunaona kwamba Luka akimwambia kwamba kwa nini tusiondoke na hapa na tukaenda kuzungumza nyumbani, lakini Femi alichokijibu akasema kwamba mimi siwezi kuondoka hapa, kwa hiyo mimi ninachokuambia mimi leo nitalala hapa hapa. Inaonekana kwamba Luka anazidi kumbembeleza mwanamke huyu, kwani yeye anampenda sana, lakini mwanamke huyu haonyeshi hata ushirikiano. Lakini tukirudi katika upande wa Judith tunakumbuka kwamba naye alizungumza na mama na kusema kwamba kitendo ambacho anafanyiwa Luka hata yeye hajakipenda. Lakini yote ya yote tunajua kwamba mwanadada ambaye anaitwa Judith naye anaitamani nafasi hii ambayo Femi anaichezea. Lakini baada ya muda kidogo leo tunapata kuona kwamba wakiwa wameletewa chakula, Luka akijibu na kusema kwamba mimi shemeji nasema tu asante, kwa hiyo wewe ninachokuomba usiwaze, mimi kwa sasa nimeshiba. Lakini Femi ilionekana alikuwa na furaha sana baada ya kuwa ameona chakula. Lakini baada ya muda kidogo tunapata kuona bibie akiwa ameweka chakula na kutaka kuondoka. Luka ndipo aliongea na kusema kwamba mimi shemeji, ninachokuambia mimi sasa hapa kwa sasa nilipo hapa najiona kabisa kwamba siwezi kula, kwa hiyo nimeshiba. Lakini bibi ilionekana alishangaa sana kwa nini Luka anaongea maneno kama haya, anaangalia kwamba yeye ameandaa chakula kwa ajili ya watu wawili hawa na wapate kuzungumza ili wayaweke mambo yao sawa. Na bibi inaonekana kitendo cha Luka kugoma kula yeye hajakilizia na wala hajakipenda, kwani yeye hichi chakula ameandaa kwa ajili ya watu hawa waongee na wayaweke mambo yao sawa. Lakini kama mna kumbukumbu pia tunakumbuka kwamba yote ya yote huyu bibie naye kama kuna siri ambayo anaijua, lakini pia hahitaji kumwambia Luka. Na je, unadhani Luka akijua kitu ambacho Femi kinamfanya muda wote analia na muda wote anateseka ni kitu gani? Kwani sisi tunajua kwamba bibie ambaye ni Femi sasa hivi anamfanya Luka ateseke sana, na Luka ilionekana kwamba akizungumza na kusema kwamba hakuamini kama itafikia muda watafikia wakati kama huu kwenye mapenzi yao. Lakini baada ya kuwa mambo yote yametokea, Luka baada ya kuwa amegoma chakula na bibie naye ambaye ni Femi ilionekana akijibu na kusema kwamba basi hata mimi pia siwezi kula kama wewe umegoma, na mimi siwezi kula chakula. Na je, unadhani itakuwa vipi? Kwani tunajua kwamba mambo yanazidi kutaradadi, lakini leo tunapata kuona kwenye meza mambo jinsi yalivyotaradadi, na leo tunapata kuona chakula bomba kabisa ambacho kimeandaliwa na bibie kwa ajili ya kuwaweka watu sawa ambao ni watu wawili ambao wanapendana sana, ni Luka na Femi. Lakini tunajua kwamba kuna katatizo kadogo ambako kanasababisha watu hawa wanashindwa kuwa sawa. Lakini baada ya yote ilibidi tu Luka akubaliane na mambo ambayo yanaendelea. Lakini leo tunarudi katika upande wa Thomas. Leo tunaona kwamba akiwa ametulia ukutani na akiangalia picha ya mwanamke wake ambaye anampenda sana ambaye ni Maria. Lakini je, unadhani itakuwa vipi? Kwani leo tunapata kuona kwamba Mwamba akiwa na stress sana na akiwa anawaza itakuwa vipi katika mambo ambayo yanaendelea katika usiku huu na murwa kabisa. Lakini pia tukirudi katika upande huu, leo tunapata kuona Femi akizungumza na kusema kwani ni nani ambaye ameongea kauli kama hizo? Kwa hiyo mimi Luka ninachokuomba tu wewe upate kuinuka na uondoke, kwani mimi sihitaji kuzungumza na wewe kitu chochote. Kwa hiyo Luka, wewe nachokuomba uondoke na uende nyumbani. Lakini bibia naye inaonekana kama akiwa tu anamfariji Femi ambacho anakizungumza. Lakini pia tukirudi katika upande wa Luka tunaona kwamba anapitia wakati mgumu sana, na leo Luka anatoa machozi kwa ajili ya mwanamke huyu ambaye ni Femi. Leo Luka anasema kwamba kwa nini tusiende tukaongele nyumbani ili tuyaweke mambo sawa. Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kuona Idi na mkewe ambaye ni mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la leo tunaona kwamba wakiwa wanapata chai, baada ya muda kidogo tunaona kwamba bibie Sofia kaingia ghafla na kuanza kuanzisha varangati na kwenda kumkuda bibie huyu ambaye ni mke mkubwa. Unadhani itakuwa vipi? Kwani kila siku mambo yanazidi kutaradadi. Na leo Sofia anasema kwamba hivi wewe semeni mimi unanichukulia vipi? Maana naona kwamba unazidi kunizoea na unanizoea vibaya. Kwa hiyo ninachokuamuru leo leo ni leo. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya ndani ya nyumba hii nitafanya kitu kibaya sana. Lakini tukirudi katika upande wa Idi, yeye anauliza kwani wewe una shida gani Sofia, na ni nini kilichokuleta ambacho kinakufanya wewe unaanzisha bifu ambalo hata mimi sikulitegemea kama wewe utasababisha kitu kama hiki. Leo unadhani itakuwa vipi katika usiku huu? Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kumuona bibi ambaye ni Maria akiwa na mdogo wake ambaye anampenda sana na pia hahitaji mdogo wake apitie matatizo mengi kabisa. Lakini pia tukija katika upande huu, leo tunapata kumuona dokta akiwa anazungumza na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Femi. Unadhani itakuwa vipi leo? Tunaona kwamba dokta akisema kwamba maisha haya, maisha ya asili sio mazuri. Kwa nini usiseme kitu ambacho kinakusibu na ili tuyaweke mambo sawa na asija akatokea matatizo ambayo yana uwezo yakakusababishia hata wewe ukapata shida kwenye maisha yako. Lakini bibie tunaona kwamba anazidi kuificha siri hiyo, na unadhani ni siri gani ambayo anawaficha watu hawa? Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kuona kwamba Maria akiambiwa na mdogo wake kwamba Thomas alihitaji kumbaka. E bwana we, unadhani itakuwa vipi? Kwani sisi tunajua kwamba bibie yeye ndiye aliyemtega Thomas, na leo kwa Maria anasema kwamba yeye alitaka kubakwa na Thomas. Lakini pia tukirudi katika upande huu tunaonyeshwa kwamba Sofia anazidi kukiwasha na kusema kwamba nyie hamnijui vizuri, hebu mwambie mkeo mimi leo lazima nimwashie moto na ninaweza nikamfanya kitu kibaya sana sana. Lakini kama mna kumbukumbu, na je, unadhani kwamba Maria atachukua uamuzi gani? Kwani leo mdogo wake kamwambia kwamba Thomas alihitaji kumfanyia kitendo ambacho sio kizuri, na Thomas yulionekana kwamba Thomas eti alitaka kumbaka. E bwana we, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili jiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia simulizi bomba na murwa kabisa. Lakini semeni leo katununia. Asante.